Naibu kamishna wa Nakuru North, kamanda wa polisi wa Bahati, OCS pamoja na ACC wa eneo la Bahati wamesimamishwa kazi. Serikali itawachukulia hatua maafisa wote wa polisi ambao watazembea kazini na kushindwa kukabiliana na biashara ya pombe haramu. Haya ni kwa mujibu wa mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya. Natembeya ameyasema haya kufuatia kisa cha wiki jana ambapo takriban watu 10 walifariki baada ya kubugia pombe yenye sumu katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru. Natembeya amesema hakuna haja ya kuwahamisha maeneo mengine maafisa hao, kwani itakuwa ni kuhamisha uozo na hivyo wakaafikia kuachisha kazi.
Wetu wa usalama wa Nakuru North, County Security, Sub County Security Committee ya Nakuru North, na tungependa kutangaza ifuatavyo ya kwamba Deputy County Commissioner wa Bahati North, Bwana Godfrey Mwami Mayama ambaye ni senior DCC amekuwa interdicted kuanzia leo. Namba 2, Bwana Bernard Omugunda ambaye ni Sub County Police Commander wa Bahati wa Nakuru North kule Bahati pia amekuwa interdicted leo. ACC wa Kiamaina ambaye ni DO Bwana Isaac Ooko amekuwa interdicted. OCS wa Kiugini Police Station Bwana Solomon Wamae amekuwa interdicted. Sub County Sipu Commander Bwana Robert Maina amekuwa interdicted. Interdicted na take effect immediately. Chief, area chief na assistant chiefs wa sehemu hiyo wamekuwa interdicted pia, na nataka kwa kutuma acting DC leo, acting OCPD atatumwa leo, acting ACC pia, no, not acting ACC, ACC atabadilishwa yule ambaye interdicted, tunatuma ACC mwingine mpya, na tutaanza mipango ya kuweka machief ambao wanaweza kufanya kazi vizuri. Jambo lingine ni kwamba kumekuwa na maofisa wetu pia ambao kule wanatembea wakirokota pesa pia. Bwana County Police Commander yuko hapa, atachukua administrative action kwa hao maofisa. Vile tulisema incumbent.